Shughuli za kawaida zilisitishwa kwa muda katika afisi za Kenya Power mjini Naivasha baada ya wafanyakazi wa hoteli moja mjini humo akiwemo mmiliki wake kufika wakidai haki na fidia kwa kukatwa umeme kwenye hoteli hiyo kwa siku 5 sasa. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na kina cha taarifa hii.
Kulizuka kizaazaa katika afisi za kampuni ya umeme nchini mjini Naivasha baada ya wafanyikazi wa mkahawa mmoja maarufu mjini humo wakiongozwa na mkurugenzi wao kufika humo kudai haki kwa hasara ya mamilioni ya pesa waliopata baada ya kukatwa kwa umeme.
Wanioneshe makosa yangu ni hii, nimeiba moto hapa na nimeiba moto hapa. Hiyo ndio nataka wanioneshe, na watu wote wenye walijua nilikatiwa stima wakuwe mashahidi kwamba Vatican ni mwizi wa stima. Lakini kama sio hivyo, na mimi wasaini dokumenti zangu zote, wanilipe hasara yenye nimeenda na wagharamike kwa staff. Juu hao watu hawako kazi usiku na mchana, na hiyo siku nyingine bado haijakuja.
Alhamisi, maafisa wa Kenya Power walifika kwenye mkahawa huo na kukata umeme kwa madai ya wizi wa kawi kupitia njia fiche, mwekezaji akidai amepoteza hela nyingi.
Wamenizimia mpaka system yangu iko integrated to KRA. Hiyo mashini ikizima over 15 hours ina collapse. Inaweza jiongezea stock ama i-reduce ama iuze sana. Ile pesa nitakuwa nikidaiwa na KRA itatoka wapi? Nani atakuwa amenifanyia hivi? Hii kazi iko na loan. Hakuna biashara mwenye anaweza simamisha biashara kama hii. Nimeenda kwa bank, nimeagiza loan, nimepewa.
Pande mbili zikikongamana kwenye afisi za Kenya Power kubaini madai ya wizi huo pasi na suluhu, japo walifika kwenye mkahawa kubaini haya.
Hata majirani wangu nataka ni mimi niulize tu, wananiona kama mwizi ama wananiona kama nani? Mimi niko kwa biashara, biashara yangu ni halali, sina kitu haramu hapa. Mimi nimefanya haki, nimewajiri watu wako hapa over 76 employee. Nitawapeleka wapi? Hawana makosa.
Wakati ambapo Kenya Power inakuja inamfungia stima, ilhali amefanya kile ambacho anafaa kufanya, tunauliza KPLC boss, aidha hapa Nakuru ama kule Nairobi, huyu mwekezaji anafaa kufanya nini?
William Mwema ambaye ni afisa wa kampuni ya Kenya Power anayedaiwa kuitisha mlungula wa shilingi 400,000 kutuliza hali, akihitajika kumlipa hasara aliyopata, la sivyo waelekee mahakamani.
Mimi nampea 400,000, ni nini nimefanya? Akuje anioneshe exhibit ndio hii, umefanya hivi. Twende huko, wanipee account nilipe pesa zao. Na kama niko na deni nilipishwe.
Kama ni vita ya kibiashara, mbona KPLC ikuwe weaponized against mtu ambaye amechukua loans, amewekeza hapa hivi?
Willy Dennis Njiru, TV47.
Kwingineko, baadhi ya